Klabu ya Simba imemtangaza rasmi mlinzi wa kati kutoka kwenye kikosi cha Coton Sport, Che Fondoh Malone. Malone ambaye amekuwa anakipiga kwenye kikosi cha Coton Sport ni raia wa Kameruni na amefanya maisha yake ya soka pale Kameruni. Ametangazwa rasmi na kikosi cha Simba na kupewa mkataba wa miaka 2. Che Fondoh Malone msimu uliopita amecheza michezo 10 ya klabu ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya makundi ambayo Coton Sport ilikuwa kwenye kundi moja na klabu ya Al Ahly, klabu ya Mamelodi Sundowns na klabu ya Al Hilal ya pale Sudan. Che Fondoh Malone alifanikiwa kucheza mechi zote 10 na akiweza kutoa asisti moja kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Che Fondoh Malone ambaye anaweza kucheza nafasi ya beki wa kati, mlinzi wa kulia, lakini pia kama kiungo mkabaji, anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba ambayo imeachana hivi karibuni na mlinzi wake wakati Joash Onyango ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Lakini pia Che Fondoh Malone anatajwa kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo ambapo wameachana na kiungo wao Erasto Nyoni, Victor Akpan pia. Che Fondoh Malone ametambulishwa saa saba hii na kikosi cha Simba ikiwa ni usajili wa tatu kwa Simba baada ya Andre Onana ambaye alisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Rayon Sport, lakini pia alifuata mchezaji kutoka Mimosas na leo amesajiliwa Che Fondoh Malone kutokea pale kikosi cha Coton Sport. Unaona nini kwa Che Fondoh Malone ambaye sasa atakuja kutengeneza pacha yake na Henock Inonga Baka ambaye ni mlinzi, amecheza kwa ubora mkubwa sana akiwa na kikosi cha Simba. Huu ni msimu wake wa tatu ndani ya kikosi cha Simba akiisaidia Simba kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Leo ameongezewa Che Fondoh Malone kutoka kwenye kikosi cha Coton Sport ambaye huyu ni raia wa pale Cameroon. Tusubiri atafanya nini na Simba watakuwa na msimu gani msimu unaokuja. Endelea kuifuatilia G&T Online TV.